Yule anayekuita kuandamana, hakikisha amekuja, umemuona, anatangulia. Yule anayekushawishi uandamane kwenye mtandao, kwa njia ya mtandao, hakikisha ndio anatangulia. Yule anayekuita kuandamana, hakikisha amekuja, umemuona, anatangulia. Yule anayekushawishi uandamane kwenye mtandao, kwa njia ya mtandao, hakikisha ndio anatangulia, na watoto wake na baba yake na mama yake, na wewe ndio ufate. Bila hivyo, tulia nyumbani. Na Mungu awabariki kwa kukaa wapi? Msilete matatizo, tusichochee matatizo. Leo hii kuna familia imetoa shukrani, Mungu amewanusuru. Tarehe ngapi? 29. Lakini tumehudhuria kwenye ibada za maziko ya wale waliopoteza maisha tarehe ngapi? 29. Tusicheze, tuwe na heshima, tuheshimu mamlaka na tusibeze viongozi wetu. Na neno la Mungu linasema heshimu nini? Na usihujumiwe na mtandao kwamba sijui mamlaka haramu. Kwa hiyo ninawahimiza tusikie hilo, tukae nyumbani. Vijana wangu wa Kipaimara, ninawaombea Mungu wote tufikie Krismasi, tusherehekee, tufikie mwaka mpya na twende shuleni. Usije ukajipeleka peleka, usije ukapeleka peleka bendera kufuata upepo. Serikali imetuagiza na imetuelekeza tukae wapi? Kaa kwa baba yako na mama yako. Usiende kushangaa barabarani. Unaweza ukashangaa ukajikuta unaanza kutembea, ukakumbana na cha kukumba. Mungu aepushe balaa hiyo. Kila mtu akae wapi? Hatujazungumza kwa sauti ndogo, tumezungumza kwa sauti kubwa, lakini ni sauti ya Baba. Mungu atuepushe kabisa na balaa na changamoto za tarehe 29. Aliepushe taifa hili na Mungu atusaidie.